Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chako kujifunza huduma ya kwanza, na inshallah leo tutasoma kuhusiana na asthma ama asthma attack. Asthma ni nini? Asthma hutokezea pale mtu ambapo kwamba katika airway yake kunakuwa na inflammation, yani kuna fura, ambapo ile airway ikifura huwa ile njia ya kupitisha hewa inakuwa ndogo. Na hii husababisha na mambo mengi sana, kama labda mtu ako na allergy ya vumbi, ama allergy ya hawa pets, hawa labda ni paka ama mbwa, ama mtu ako na allergy na dawa fulani. Pindi inapopatikana ile allergy, basi hii ndio inatokezea katika ile airway yake na kuwa na ugumu wa kupumua. Dalili zake ni kama gani? Dalili ya kwanza, mtu anapopumua anatoa ile wheezing sound, anatoa sauti kwa kupumua. Dalili ya pili katika asthma, mtu anakuwa na wasiwasi, yani anxiety, anakuwa hana utulivu, anakuwa ni na ile kama anxiety vile. Dalili nyingine, mtu hawezi kuongea maneno kamilifu, anaongea lakini anaongea kwa hali ya ugumu. Sasa acha tuone namna gani ya kumpa huduma ya kwanza mtu aliyekuwa na asthma. Sana sana asthma ikitokezea, wingi wa watu huwa kuna inhaler. Je, kama mtu ana inhaler wakati ule unamsaidia vipi? Acha tuone.
Manji my friend, nini mbaya bro? Uko sawa? Ina nini unaokezea? Inhaler umebeba? Twende home basi kama umeacha nyumbani. Umeacha nyumbani? Twende baba, tutakimbia ni hapa hapa bro. Faster faster tutafika.
Kwa asthma attack, pili mtu anapatikana na attack kama hii na iwapo hana inhaler, njia sahihi ya kumsaidia ni gani? Ni kama utakavyoona hapo mbeleni. Manji, nini mbaya bro? Nini mbaya? Tulia, kaa vizuri, kaa vizuri. Pumua pole pole, tulia, sawa? Bilali, katulia inhaler pale nyumbani mbio mbio. Pumua pole pole, pumua ndani. Pumzika, tulia. Pole pole, breathe in. Nje, pole pole. Pole pole, ndani, pole pole. Ndani. Nje, ndani tena, nje, relax Manji, relax. Tena kidogo. Inhaler umefuatiwa, sawa? Unajua kila ukikimbia vile unazidisha hiyo pumzi kuwa ngumu. Sasa tulie hivyo hivyo tu. Ndani tena. Pole pole nje. Vizuri. Endelea vizuri hivyo hivyo, pole pole. Tena. Nje, relax. Na hiyo ndiyo njia mwafaka ya kusaidia mtu ambaye kama anapatikana na asthma attack na iwapo pale karibu ya yeye hana inhaler. Na tumejifunza, tufuatilizie zaidi tupate mafunzo zaidi kuhusiana na huduma ya kwanza. Karibu.